Hatimaye polisi wamkamata luteni feki wa jeshi. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limemtia mbaroni mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Emmanuel Sunya Mapana mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Mchambi, mkazi wa mtaa wa Sima, wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, akiwa na sare za Jeshi la Wananchi Tanzania zenye cheo cha luteni. Jeshi la polisi Simiyu wamesema mchana kikosi kazi cha kupambana na uhalifu mkoani Simiyu kilifanikiwa kumkamata mtu huyo akiwa amevaa kombati za Jeshi la Wananchi Tanzania, akiwa na gari ya aina Lactic lenye namba la usajili T560 DCS, ambapo pia alikutwa na mkanda wa Jeshi la Wananchi na laptop moja. Emmanuel Sunya Mapana alikuwa anatafutwa kwa kipindi cha muda mrefu kwa kosa la kujifanya mtumishi wa serikali. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu. Ni taarifa kutoka Simiyu. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Simiyu limemtia mbaroni mtu mmoja aitwaye Emmanuel Sunya Mapana mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Mchambi, mkazi wa mtaa wa Sima wilayani Bariadi mkoani Simiyu, akiwa na sare za Jeshi la Wananchi Tanzania zenye cheo cha luteni. Ameswa na kutemwa na nyangumi baharini. Mwanaume mmoja wa nchini Chile aitwaye Adrian Sanchez amekutana na kisa cha kutisha na kunusurika kifo baada ya kumezwa na mnyama wa baharini aitwaye nyangumi kisha kutemwa sekunde chache baadaye. Sanchez na baba yake walikuwa baharini huku kila mmoja akiendesha mtumbwi wake kabla nyangumi huyo mkubwa kuibuka ghafla chini yake na kummeza kwa sekunde chache kabla ya kumtema pamoja yeye na mtumbwi wake. Katika video iliyorekodiwa wakati wa tukio hilo, baba yake Deli Sanchez alisikika akisema kwa hofu kubwa, "Baki mtulivu, shikilia boti," huku akishuhudia mwanaye akimezwa na mnyama huyo. Baada ya sekunde chache ndani ya kinywa cha nyangumi, Sanchez alitemwa nje na kudondokea majini akiwa ambapo yeye na baba yake walifanikiwa kurejea ufukweni wakiwa salama bila majeraha yoyote, akisema kuwa ameshuhudia miujiza baharini ambayo hajawahi kuiona. Ni taarifa kutoka huko nchini Chile. Hatimaye mwanaume mmoja nchini Chile aitwaye Adrian Sanchez amekutana na kisa cha kutisha na kunusurika kifo baada ya kumezwa na mnyama baharini aitwaye nyangumi kisha kutemwa sekunde chache baadaye. Na hatimaye Daktari Tulia Ackson afungua kikao cha IPU New York, Marekani. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama. Mkutano ulifanyika katika ukumbi wa Trusteeship, makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN jijini New York, Marekani. Mkutano huu ni sehemu ya juhudi za IPU na kushirikiana na UN kuhakikisha mabunge yanafanya kazi kikamilifu ajenda za maendeleo endelevu kupitia mjadala yenye tija, tathmini ya mafanikio na kushirikiana na mbinu bora za utekelezaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama. Paul Makonda aunga mkono uamuzi wa Rais Donald Trump. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema anaunga mkono msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kudhibiti ndoa za jinsia moja na kusisitiza uwepo wa jinsia mbili pekee, yaani ya kiume na ya kike. Ndiyo jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Rais wa Marekani Donald Trump. Sijui ilikuwaje, Mungu ni mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita, walinikataa na kuniacha peke yangu. Akizungumza kutokea jijini Arusha, Paul Makonda amesema hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump imethibitisha kuwa msimamo wangu wa hapo mwanzo ulikuwa sahihi. Sasa hivi wanalia tu, oh, unajua tulikuwa na mipango. Ni mipango ipi wewe? Ya kubadilisha mtoto wa mwenzako awe mwanamke kutoka kuwa mwanaume, yaani mipango ya kuharibu kizazi cha mwenzako. Paul Makonda ameendelea kusema kuwa Tanzania ina misingi yake ya maadili na haipaswi kuiga kila kitu kutoka nje, na ndivyo maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kila siku anasema maadili jamani, tusiige kila kitu. Naona hao watu walipenya, waliingia kwenye taasisi kubwa Amesema huku akisisitiza kuwa suala hilo limekuwa na ushawishi mkubwa katika jamii. Aidha, Paul Makonda ameendelea kusema kuwa alipotoa msimamo wake miaka iliyopita alipigwa na alipingwa na watu waliomtaja kuwa anapinga haki za binadamu. Ilikuwa haki gani hiyo? Haki zilizokuwa zinaletwa ni kubadilisha watoto wetu, imebadilishwa kuwa haki ya kibinadamu, amesema Paul Makonda, na kuongeza kuwa aliwahi kukosolewa hata na wale ambao hawana passport. Paul Christian Makonda amesema mjadala huu unahusu mustakabali wa vizazi vijavyo na vinavyoendelea. Tumuombe Rais wa Marekani Donald Trump, Mungu amlinde Rais wa Marekani, amtunze, acha tuvuruge vuruge mpaka tukae sawa. Haijalishi anapitia wapi, anaharibu nini, acha aende hivyo hivyo mpaka tutatibua, vumbi litajitenga na tutafika pazuri. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema anamuunga mkono msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kudhibiti ndoa za jinsia moja na kusisitiza uwepo wa jinsia mbili pekee, yaani ya kiume na ya kike. Ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Rais wa Marekani Donald Trump. Sijui ilikuwaje, Mungu ni mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita, walinikataa na kuniacha peke yangu. Lililoparamia watu Kimara, watatu wafariki dunia. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema watu watatu wamethibitika kufariki dunia baada ya lori lililokuwa likitokea Kibaha kwenda jijini Dar es Salaam kuacha njia na kuparamia watembea kwa miguu, madereva bajaji na bodaboda katika mtaa wa Kimara Stopover jijini Dar es Salaam. Miili ya watu hao ambao imekandamizwa na lori hiyo imetolewa kwa msaada wa kreni. Akiongea baada ya kufika eneo la tukio na kusimamia zoezi la kunyanyuliwa kwa lori hilo pamoja na kontena lake, RC Chalamila amesema kuwa ametoa pole kwa wote walioguswa na vifo hivyo na wamewashukuru wote waliotoa msaada wao kwenye ajali hiyo. Chalamila ameendelea kusema kuwa mpaka muda huu tumetoa miili mitatu ambayo inasemekana walikuwa madereva pikipiki, lakini pia tumetoa pikipiki ambazo kwa idadi yake ni nyingi kidogo kuliko watu tuliowakuta. Kwa mantiki hiyo, taarifa ya jeshi la polisi itaweka bayana kuhusu idadi ya pikipiki, ajali imetokea saa ngapi, chanzo cha ajali na taarifa nyingine za msingi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema watu watatu wamethibitika kufariki dunia baada ya lori lililokuwa likitokea Kibaha kwenda jijini Dar es Salaam kuacha njia na kuparamia watembea kwa miguu, madereva bajaji na bodaboda katika mtaa wa Kimara Stopover jijini Dar es Salaam, ambapo miili ya watu watatu imefariki dunia. Hatimaye Kambanga apangiwa kuwa balozi Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia balozi Daktari Abibu Galius Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Daktari Amina Suleimani Msengwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla uteuzi huu, Daktari Msengwa alikuwa mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Daktari Albina Chuwa ambaye amemaliza muda wake. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Daktari Ntemi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji akichukua nafasi ya Jaji Deo John ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aurene Kamuzola kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya kahawa ambapo ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mwingine ni Abdulmali Nsekela ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya chai Tanzania akichukua nafasi ya Mustafa Amisi ambaye amemaliza muda wake. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Azon Kaesi wameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo ya vijijini IRDP. Profesa Azon ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia Balozi Daktari Abibu Grace Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda.